Shami, tulitarajia kumwona shemeji hapa Diamond. Excuse yake nini?
Ah, ameenda kushoot. Hata sasa hivi tunavyozungumza hapa ana shoot. Yes.
Lakini angekuwepo hapa.
Yes, Diamond ni familia. Yaani sisi Diamond ni familia yetu. Kama anaweza kuja mpaka kwenye birthday ya Sweetie, birthday yangu.
Hivi Sweet ndo Kim?
Yeah, ni Sweetie.
Sasa na sisi tukimuita hivyo ni sawa?
Hata yes, kila mtu anamuita Sweetie. Mimi pia naitwa Sweetie. Wazazi wake wanaita mimi Sweetie, wazazi wangu wanamuita yeye Sweetie, marafiki zetu. Yaani sisi Sweetie ndo identity yetu.
Ni nickname yako.
Yes. Yeah. Kwa hiyo Diamond ametusupport sana. Yaani na sio hili, everything kuanzia kwenye siasa yangu, kuanzia kwenye maisha yetu, kwa sababu yeye ndo big boss wetu. Lakini yeye si bosi kwetu, yeye ni familia.
Okay.
Yaani ni familia kabisa, na hata ukiangalia leo coverage kubwa tulioipata, lakini pia financially, hata kutushauri, yani kuwa karibu na Diamond sisi kwetu ni mtaji, sio tu wa pesa kama wengi wanavyofikiri, lakini mtaji wa kuamini kwamba kijana wa kawaida wa Kitanzania unaweza kupambana na ukafika.
Okay. Shamira, wewe ni mtu wa karibu sana na Zuchu. Na mara kadhaa Zuchu wanakwambia kama wewe hujablokiwa na Zuchu Instagram, wewe bado sana. Yaani Zuchu ni mtu ambaye ana block. Nimeona Uncle Nzala na yeye anasema Zuchu kani block. Zuchu akasema na kwa unblock ilikuwaje? Hii inatokana na nini? Kwanza naonaga wengi wanakuja kukutafuta wewe kwamba bana Zuchu kani block.
Kwa sababu she's real. Unajua Zuchu she's not fake. Kama ambavyo watu wengi kama umemkera atakuchekea wakati anakufungia moyoni. Yaani Zuchu amenyooka. Yaani amenyooka kwamba blue blue, nyeupe nyeupe. So kama wewe unaweza kupata courage ya kwenda kumkomentia Zuchu vibaya au unapata courage ya kwenda kumwandikia Zuchu vibaya, kwa nini uko kwenye page yake? Kwa sababu we all know kuna njia za kumfikishia mtu ujumbe. Hatusemi kwamba mtu labda hataki kukosolewa, hataki kufikishiwa ujumbe, lakini unatumia ujumbe kwa njia gani? Unajua watu wengi wanadhani akikuandikia maneno makali mtandaoni anakukomoa. Lakini hakuna kitu kibaya kama mtu akikuandikia maneno makali afu ukamblock, anaumia sana. Na kama ikifika stage wewe, mfano hata mimi tu, hata tuachane na Zuchu. Kama mimi nafika stage na kukera wewe mpaka unanitukana au unaandika maneno makali, kwa nini nisikupunguzie mzigo kwenye moyo wako? Kwa hiyo muda mwingine unamblock. Tena mimi huwaga nasemaga na Zuchu tunasemaga msemo, tunapenda kumblock mtu akiwa ana type. Yaani umeni DM, nimekujibu.
Ili muume vizuri.
Yaani kwamba ujue kwamba ile message uliokuwa unatuma haijanifikia.
Okay.
Yes. Kwa hiyo ana block kwa sababu anawapunguzia watu mizigo.
Na umewahi kuzungumza naye kwamba wengi wanalalamikia bana punguza kuwa block?
Hata mimi na block watu. Yes.
Kwa hiyo uenda kwenye account ya Zuchu hata wewe una block watu wengine.
No, sio block watu kwenye account yangu, hata account yangu mimi na wa block watu. Yaani mimi naona kwa sisi tunasema ni part of self care. Yaani kwa nini uumie, kwa nini uanze usome yaani ifike stage yetu watu wanasema ukiwa star usome comments. Why usisome comments? That's my account.
Zuchu anasoma comments.
Anasoma, yeye ni binadamu, kwa nini asisome?
Hizo zote wanazomtukana, sijui king'ang'a, sijui nini zote anaona.
Anaona, yes, yeye ni binadamu, wewe usome comments.
Sasa mimi comments zangu 10
Hata za kwenye page yenu hii mnayofanyia kazi.
haziwi nyingi kama za Zuchu.
Kawaida, siwezi kuzungumzia sana kusema ukweli, na watu wasije wakanikoti kwa sababu ni rafiki yangu. Lakini that's humanity. Yaani huo ni ubinadamu, hata wewe ni binadamu. Yaani kuwa msanii haimaanishi wewe sio mwanadamu. Wewe ni mwanadamu na Zuchu ni mtu very common.
Shamira, lakini block
Yaani unajua Zuchu ukikutana kwenye maisha yake, she's a person. Yaani yeye ni mtu.
a girl to keep, eh?
Sio very, yani she's real, anafanya mambo yake. Yes, kwa hivyo vitu ni vitu vya kibinadamu. Mimi wala I can't say sijui kwa sababu yeye ni Zuchu au mimi ni Shamira. Yaani that's ni tunasema ni humanity. Ni ubinadamu wa kawaida tu.
Okay. Ile good people closed line imefikia wapi?
I don't know. Siwezi kuizungumzia.
I don't know, ni mmoja kati ya watu ambao wako kwenye uongozi wake.
No, sasa unajua ni kama ni sasa hivi uende umfuate Zuchu, umwambie akupe plani za Shumi test ya wiki ijayo.
Sasa ile si iko kwenye mpango kabisa. Afu ni kama mlisema itakuwa mapema.
Of course inakuja, sio nikisema I don't know, sijasema haipo, ipo na tayari kuna baadhi ya vitu vimeshaanza kufanyika, lakini natamani hili aliweke mwenyewe mezani.
Okay.
Kwa hiyo Good People Gang tunajua yani katika wasanii wanajeshi, Zuchu wanajeshi. So wale wanajeshi wote wa Zuchu stay tuned, vitu vinakuja. Good People Clothing Line iko kama kawaida. Kwa hiyo Weka pesa yako vizuri, ngoja Ramadhani iishe, mishemishe ziishe. Lakini ipo inakuja. Yes, yeye mwenyewe ataizungumza zaidi.
Shamira, kwa kumalizia malizia, Zuchu anaaminika kwamba ni mtu ambaye hatakagi ukaribu na watu wengi sana kwa sababu maybe unavyosema mwenyewe kwamba yuko real. Kama hakutaki, hataki uwe karibu yake.
Unajua hii interview imekuwa kama ya msemaji wa Yanga hapa au wa Simba. Hapana, hii interview imekuwa ya Zuchu sana.
Ya Ally Kamwe.
Let's change. Yaani hapa mimi nimekuwa kama msemaji wa Zuchu hapa.
Lakini tumezungumzia Shami Test.
Okay. Unasemaje? Tena?
Ni kwamba haweki watu karibu kwa sababu wanamdisappoint. Labda pengine anashindwa kuwaamini. Na wewe ndo mtu wa karibu sana pekee ambaye anaye.
Sio kweli, angekuwa haeki watu karibu mimi nisingekuwepo. Diamond asingekuwepo, Kim asingekuwepo, Baila asingekuwepo, Jamila asingekuwepo, Awadhi asingekuwepo, Eli asingekuwepo. Kwa there's a lot. Kwa mimi siwezi kusema eti Zuchu sijui haweki watu karibu. No, kuwa karibu na mtu it's a bond. Yani you don't have to have a lot of people around you ili waaminishe watu wewe una watu. Ana watu wengi, sisi wengine ni kwa sababu tumekutana wote, tuna yani mimi na Zuchu labda na Kim kwa sababu tunafanya naye kazi ndio maana unatuona. Lakini mbona watu wako wengi sana?
Shumi Test. Okay, inaweza ikawa sio jina geni sana kwa wengi, lakini leo tumekuja kuftari hapa na tumeenjoy kweli kweli. Asante kwa chakula. Nipe story behind Shumi Cake.
Yeah, story behind hii ni biashara ambayo of course nimeifanya kwa muda mrefu, lakini nilikuwa naifanya kama keki kwa sababu nimekuwa nikifanya home baking, tunasema kupika keki nyumbani kwa miaka 5 sasa. Historia yake kidogo ina sababu. Nilikuwa na ndugu yangu alikuwa ameolewa, alinifuata akaniambia yeye amesomea kupika keki lakini hana mtaji. Kwa mimi nikamwambia it's okay, mtaji wako nipe mahitaji yako yote tufanye biashara pamoja. Kwa hiyo mimi nikaingia sokoni, nikanunua kila alichoniandikia, kwa hiyo tukawa tuna mtaji full kabisa wa kupika keki. Huwezi amini, alikuja siku mbili tu, siku ya tatu akaniambia mume wake amemkataza asifanye kazi.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikajikuta niko katikati ya nina mtaji wa keki na siwezi kupika keki. Kwa hiyo nikabidi nijifunze mimi. Nikajifunza mimi.
YouTube.
No, nilijifunza kupitia yeye zile siku mbili, lakini kwa sababu alikuwa anaandika kwenye daftari. Lakini ukiachana na hapo nina pacha wangu pia ambaye ndio tumefanya kwa muda mrefu. No, ni mtoto dada yangu, lakini yes, tunaitana mapacha kwa sababu tumezaliwa pamoja, tumekuwa pamoja.
Okay, ma BFF.
Yes, kwa ni kama mapacha. Watu wengi wanajua ni pacha wangu. Yeye alikuwa amesoma kabisa keki. Kwa hiyo nikamwambia let's do this business. Kwa hiyo tukaifanya pamoja kwa muda mrefu. Lakini mimi napenda kupika sana. Yaani wewe siku ukitoka kwenye movement zako huko, wewe njoo kwangu, chakula hakikosekani.
Kila mtu anakaribishwa au ni special?
Kila mtu, yani mimi na mume wangu, sisi ni watu wa watu. Kwa hiyo kukuta nyumbani chakula ni kitu cha kawaida kabisa. Kwa hiyo nimekuwa nikipenda kupika na ninapika mimi kipindi cha Ramadhani kama hiki. Yaani napikaga chakula cha watu zaidi ya 20 kwa sababu unajua mashemeji zangu na marafiki zangu wanapenda kuja nyumbani. Sikukuu hizi, sijui kuna kama unaga za birthday za marafiki zangu zetu ya. Kwa mimi napenda sana kupika.
Okay.
Na ninajua kupika.
Okay.
Yes.
Okay, I love that.
Kwa hiyo hata ukiangalia hizi keki kwa pacha wangu tulifungua duka jingine la vitambaa liko Manzese Shumi Store, analisimamia yeye. Kwa hiyo keki nilikuwa nafanya mimi. Yaani naweza kwenda tukafanya kazi na Zuchu huko, nikatoka sijui nikaenda huko CCM, nikatoka, lakini nikirudi nina order za mteja napika mpaka asubuhi. Yes, kwa hiyo ukienda kwenye Shumi Cake, keki zote asilimia miaka 3 iliyopita nimefanya mimi mwenyewe.
Okay, Shamira, wewe ni manager wa Zuchu na nimependa leo Zuchu alikuwepo hapo ana wa save watu na Dulla Makabila. Ile ilikuwa ni idea tangu mwanzo kwamba atakuja hapa atasave watu au umemdaka juu kwa juu?
Unajua, when it comes to Zuchu, mimi si kama direct manager kwa sababu manager ni mume wangu.
Kim.
Lakini yes, Kim. Lakini mimi Zuchu naweza kusema ni personal assistant wake. Ni mtu ambaye tunafanya kazi pamoja na huu ni kwa sababu ya bond ya urafiki tuliokuwa nayo. Zuchu amekuwa rafiki yangu kabla hajawa Zuchu, yani kabla hajatoka kwenye sanaa.
Anaitwa Zuhura.
Yes. Tulikuwa tunamuita Zuchu lakini namaanisha hajawa msanii bado wa WCB. Kwa hiyo alikuwa ameshasainiwa lakini hajatoka, so tuna bond kubwa na sisemi uongo. Nachukua nafasi hii kumshukuru sana. At first nilivyokuwa na hii idea ya kwamba sasa twende kwenye Shumi Test na sio Shumi Keki pekee. Yaani mume wangu hakuwa tayari. Unajua hakuwepo, amekuwa Dubai kwa zaidi ya mwezi. Kwa hiyo amerudi hapa nimemsurprise. Yaani hichi kitu mnakiona yeye amekikuta almost kimekwisha kabisa. Ni yule mtu ambaye kwa sababu ananipenda na anajua mimi ni mpambanaji, Alikuwa ananisupport, ananitumia pesa, anamtumia plan, lakini hakuwa na imani. Ila Zuchu ameniaminisha sana.
Wakati unatoa speech yako pale nimekusikia unasema kuna kipindi ulikuwa unaishiwa maokoto, Zuchu anatuma miamala na nini. Pengine kuna mkono wake labda hisa.
No, si hisa, siwezi kusema hisa, lakini amenisupport kama rafiki yake. Yaani unajua kuna ile kipindi unachanganyikiwa, mafundi wamekaa hapo, unaambia sijui CRDB leo, I mean like mitandao ya simu haifanyi kazi na nini. Lakini yeye, yani Zuchu mimi ni mtu ambaye nikitakiwa kuwafikiria watu watatu nikiwa na shida yoyote, yeye ni mmoja wapo. Kwa hiyo amenisupport sana, amenisupport. Pesa zinaweza zisiwe kila kitu. Pesa amenipa nyingi, na hii si kwa sababu tu ya biashara. Mimi Zuchu ndo mtu ambaye nikijiona siko sawa nampigia. Na yeye akiwa kuna kitu kinamsumbua hata kama sio cha pesa, mimi ndo ananipigia. Ndo watu ambao tunazungumza sana. Lakini kwenye hili amesema na mimi sana. Amenitia moyo. Kuna muda anamwambia rafiki yangu, naona siwezi kuendelea. Gharama ni kubwa sana. Yaani nilichokitegemea na nilichokutana nacho ni tofauti. Kuna siku nilisema, Isha Mashauzi alisema ametumia milioni 100. Jamani ametumia. Jamani ujenzi ni gharama. Hii space mimi sikuikuta hivi. Nitapost picha ya before and after. Nimetumia pesa sana. Lakini rafiki yangu na mume wangu ndo wa kwanza, yeye ndo tajiri mkubwa Kim Kendo. Lakini inaweza kusema kujenga ama kufanya biashara ni maamuzi.
Sio lele mama.
Ni maamuzi ambayo sio wote hatuwezi kufanya. Tunaweza kufanya. Ila kinachotofautisha ni vipaumbele.
Sawa.
Yaani wewe unaweza kupewa milioni 2 au milioni 5, milioni 10, 20, 30, 40. Lakini ukaona kitu kingine na mimi nikaona kitu kingine. Kwa hiyo naweza kusema nawashukuru marafiki zangu na mume wangu na watu wote, dada zangu, watu wote ambao niko nao hapa waliona ndoto yangu na wakanisupport. Japo sio kwa urahisi mwanzoni, na mimi naamini ndoto ambayo inapitia vikwazo mwanzoni ndio huwa ndoto nzuri mwishoni.
Nimekusikia hapa kama kuna mtu atataka aje akutane na wewe. Dasha, mimi sijui anataka kukutana na wewe, afike hapa. Kuna mtu mwingine unaweza kupromise kwamba akija hapa atakutana naye.
Jamani karibuni sana ya Shumi Test. Mimi mwenyewe nitakuwa niko hapa kuanzia asubuhi mpaka usiku sana. Unajua kusinza hatulali. Kwa hiyo ukitaka chakula saa 7 njoo Shumi Test utakikuta. Ukitaka keki saa 9 usiku njoo Shumi Test utakikuta. Na pia tuna ofa ya birthday.
Okay.
Ukifanya birthday na watu kuanzia 15 hapa Shumi Test tunakupa keki ya bure kabisa.
Iongee vizuri hiyo.
Yaani ukija kufanya birthday na watu kuanzia 15 mkalipia chakula hapa Shumi Test unapata keki ya bure kabisa. Yaani unasema unataka keki ya aina gani, tunakuwekea pale, tunakuimbia. Lakini kwa wale da Shamira natamani kuonana na wewe, nataka tuongee na kitu dadangu, nataka unishauri. Da Shamira, njoo Shumi Test, utanikuta niko hapa. Yaani nawasubiri mabinti.
Wapi location?
Mwanamke na uongozi, tukitoka tunakuja Shumi Test. Tuko Sinza Mori, opposite na Kukus. Yaani wewe ukishafika tu Sinza Mori ukaipita inaitwa Small Planet, unakuja kuna Kukus, tuko opposite na Kukus, tunatazamana. By the way, wale sio kompyuta yetu, wao wenyewe kuku zao za kizungu, ila sisi unapata ile African taste, yani ya Kitanzania kabisa. Yes.
Instagram?
Instagram tunaenda kama Shumi Test. Namba yetu ya simu ni 0766 24 60 90. Shumi Test, Shumi Keki.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.